Baadhi ya wanasiasa katika kaunti ya Turkana sasa wanalalamikia uhaba wa fedha za kufadhili masomo ya wanafunzi wa kaunti hiyo. Mwakilishi wa kina mama Turkana Joyce Emanikor analalamikia ukubwa wa eneo hilo na kiwango cha chini cha fedha za kufadhili miradi kama anavyotueleza Cheboit Emmanuel.
Kutokana na ukubwa na upana wa kaunti ya Turkana, hali inayoiweka kuwa nafasi ya pili kwa ukubwa nyuma ya kaunti ya Marsabit na kilomita 77,000 mraba, shughuli ya kutoa elimu kwa shule Turkana bado ni changamoto mashinani.
Mwalimu ameketi kwenye kiti, amepata.
Kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Elimu, kufikia sasa asilimia 60 ya wakazi wa Turkana hawajui kusoma wala kuandika. Kama njia mojawapo ya kusaidia kuimarisha elimu Turkana kupitia hazina ya maendeleo bunge CDF na ya kina mama NGAAF, mwakilishi wa kina mama Turkana Joyce Emanikor amelalamika kuwa fedha za NGAAF wanazopewa ni finyu ikilinganishwa na jinsi inavyopaswa kusaidia.
Hii National Government Affirmative Action Fund ni pesa kidogo sana. Kwa kota moja kwa mwaka, yani hiyo ni miezi 4, miezi 3. Kwa kota tunapata basari for county mzima 1.8 million county mzima. Hiyo pesa ukigawa kwa ward 30 hata ifiki 60,000 kwa ward. Sasa hiyo ni kama watoto tatu.
Wakiongea katika hafla ya kuhamasisha kina mama kuhusu njia bora ya kunufaika na mikopo ya serikali, DCC wa Turkana ya Kati ametaka wakazi wa Turkana watumie mikopo kujikwamua kiuchumi na kulipia watoto wao karo.
Kwa vijana, kwa mama na wazee, lazima uhakikishe ukiamuka unafanya jambo fulani. Kwa mfano mambo ya table banking, wakati mnapata hizo pesa, jaribu kupanua maarifa, fundisha wale wa mama wafungue biashara. Kama hapa Turkana kuna opportunities nyingi.
Kutokana na umaskini ya wakazi wa Turkana, afisi ya NGAAF imesema inajaribu kila mbinu kukadiria fedha za kufadhili elimu na serikali inafaa ijaribu kuongeza na kutoa pesa kwa kaunti kwa haraka.
Ingawaje pesa ambazo wamepewa sio mingi, lakini imeweza kusaidia sana wale ambao hawajiwezi na wamama. Na kwa hivyo tunashukuru sana sana ofisi hii kwa hiyo kazi nzuri, na bila shaka kuna wale ambao wanaweza toa ushahidi kutoka Kibich, kutoka Lorogon, Kapedo.
Jumla ya wanafunzi 2,000 kutoka taasisi mbalimbali wanaendelea kunufaika na basari za serikali Turkana, na iwapo vilio hivi havitatekelezwa, vita dhidi ya kutojua kusoma na kuandika huenda ikawa ngumu kuvishinda.
Haiwezekani. So inabidi kwa sababu tunasaidia watoto wengi na kuna wengine ambao wanahitaji full bursary, inabidi hata mawodi zingine zikae bila pesa ili tuweze kusomesha wale watoto wachache. Kwa hivyo ofisi ya Women Rep inapata pesa kidogo hivyo.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.